Naitwa Bwana Doita, ni diwani wa kata ya Ngarenaro. Ni diwani wa muda mrefu tangu 2010. Lakini pia niliwahi kuwa diwani kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa maana ya Chadema awamu mbili mpaka 2015, 2020 nilikuwa diwani kupitia chama hicho ambacho baadaye niliamua kuunga mkono Chama cha Mapinduzi. Kinachoendelea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo si demokrasia. Kwangu mimi naona kama ni vurugu vile. Mvutano uliopo kwa viongozi wakubwa kwa maana mwenyekiti na makamu mwenyekiti, kwa busara hakutakiwa utoke nje, ilikuwa ni mambo ya ndani. Walitakiwa kukaa chini na kuona kwamba nani aende, nani asiende, na ni kwa sababu gani aende au ni kwa sababu gani asiende. Kwa sababu kabla hujatoka mbele ya umma, mgogoro wa ndani wa viongozi wakubwa kwa maana mwenyekiti na makamu wake walipaswa kukaa ndani na kumaliza mgogoro wao au nia zao pasipo kuita waandishi wa habari huyu kule, alafu huyu ndiye anafuatwa nyumbani na wanachama. Inaonyesha ni kiasi gani chama kimegawanyika. Sasa kugawanyika kwa chama vile kwamba kama leo wakati wanatangaza nia mgawanyiko umeonekana, vipi wakati wa uchaguzi na vipi baada ya uchaguzi? Maana yake ninachokiona ni kwamba chama kinakwenda kuvurugika kwa sababu watu wawili hawa, ina maana kuna jambo linalotaka kujitokeza. Kwa cha kwanza, kutokuaminiana. Nadhani makamu mwenyekiti amwamini mwenyekiti wake wa chama, na ndio maana ameamua kumpinga hadharani kwamba mimi nagombea, na akaeleza yeye ana sifa zote zinazotakiwa awe kama mwenyekiti, ana msimamo. Maana yake anamaanisha kwamba mwenzake ambaye ni mwenyekiti tangu miaka ya nyuma sana msimamo, ana uwezo, anaamini kwamba mwenzake hana uwezo. Kwa hiyo kutofautiana hadharani kwa namna ile ni ishara tosha kwamba ndani ya Chadema kuna fukuto fulani la watu kutokuaminiana, kutokuelewana na mambo kama hayo. Ziko tuhuma zingi zinatolewa kwamba Mbowe inawezekana alipokuwa magereza akatoka akatokea Ikulu, kuna mambo mengi zinasemwa na watu. Sasa mimi sitaki niingie huko, isipokuwa chama hichi ambacho kinajiita chama cha demokrasia, inaonekana ndani ya chama pia hakuna demokrasia, kwa sababu hata sisi wengine ambao tulikuwa kule tumetoka baada ya kuona kwamba kuna ukandamizaji wa hali ya juu ya demokrasia. Hata hapa Arusha uliona ilichotokea Golden Rose pale ni mvurugano kati ya Lema na baadhi ya watu. Yote ni kwamba nadhani kuna mahali kuna hali ya kutokuelewana na hali ya kutokuaminiana, na watu wamechoshwa na siasa za ndani kwa ndani zinazowakandamiza baadhi ya watu ambao wanaamini kwamba hawatendewi haki. Kwa hiyo mtazamo wangu ndo kama hivyo, lakini kubwa zaidi ninachokiona ni kwamba Mbowe ni kweli amekuwa mwenyekiti wa muda mrefu. Mbowe ni binadamu, hata king'ang'ania leo kuna siku hata kwepo duniani chama anakiachaje. Kwa hiyo ni vizuri zaidi watu waamini kwamba nje ya Mbowe pia kuna watu ndani ya Chadema ambao wanaweza kusimamia chama. Sasa ni vizuri Mbowe akaamini kwamba yeye sio wa kudumu hapo sana, isipokuwa ni vizuri akabaki kuwa mshauri akapata wengine pia waongoza. Lakini ni kweli kwamba rafiki yangu Lissu ambaye tumefanya naye siasa kwa muda mrefu amekuwa ni mtu ambaye yuko very harsh, ile hekima na busara na kauli zake mara nyingi sio kauli za kujenga umoja. Amekuwa na kauli za kugawa Tanzania, amekuwa na kauli za kutuhumu na kulaumu siku zote. Lakini Mbowe pamoja na kwamba ni mwenyekiti wa chama, mara nyingi amekuwa na sauti ya kuweza kutuunganisha kama Watanzania. Na ndio maana ni miongoni mwa viongozi walioomba maridhiano na Mheshimiwa Rais na ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi akaridhia kuwa na maridhiano. Sasa kuna wengine mpaka leo bado wana crash maridhiano yale ambaye akiwepo Lissu. Sasa leo akipata nafasi maana yake ni nini? Maana yake anakwenda kuvuruga chama, lakini nchi hawezi kuvuruga kwa sababu bado misingi ya nchi yetu hii ya kulinda amani ndani ya nchi iko vizuri sana. Kwa hiyo mimi naamini ashinde Lissu, ashinde nani, sisi kama taifa tutabaki kuwa stable kwa sababu tumetengeneza misingi imara, na Watanzania wa leo hawako tayari kuburuzwa na mtu kuingizwa kwenye janga la malumbano ya migogoro, maandamano yasiyo na tija. Sasa nadhani nachoshauri leo Chama cha Demokrasia na Maendeleo, waliokwenda kwa Mbowe, waliokwenda kwa Lissu, waungane, watafute kiongozi aliye bora atakayesimamia demokrasia ndani ya chama chao, na hatimaye tuione demokrasia kwa nje kama sisi wenzetu wenzao wa CCM tunachokifanya kwamba tunafanya kura za maoni bila kujali ni nani, na hatimaye anapatikana kiongozi kwa amani na utulivu mkubwa sana. Lakini mimi nadhani ni kweli ukiangalia kwa juu juu kwamba ni demokrasia, Mimi mtazamo wangu ambao nasema ni kama ni demokrasia, ni kwa nini tuitiane waandishi wa habari kule na huku? Kama ni demokrasia, kuna vyombo, kuna chama kina uongozi, kuna kamati kuu ngazi ya taifa, kuna labda kuna baraza kuu, walipaswa kukaa ndani na siko kuchukua fomu. Unaona tu watu wamechukua fomu huo huu, lakini hiyo kutuhumiana kusema kwamba mimi nina msimamo kuliko mwingine, nina mwadilifu kuliko mwingine, bado mimi nadhani kuna hali ya kutokuaminiana. Narudia hicho. Kwa hiyo hicho kinaonyesha kwamba hichi chama, ina maana mwenyekiti na makamu wake hawako pamoja, hawapiti njia moja, kila mtu ana njia yake. Na ndio maana Lissu ameamua kuwaita baadhi ya waandishi wa habari na baadhi ya wanachama wakimsupport. Lakini at the same time siku ya pili yake, siku ya tatu yake, tunaona Mbowe amefuatwa na wanachama nyumbani kwake. Kwa tayari hilo demokrasia hiyo imekuwa ni vurugu inachoendelea. Kwa hiyo nadhani inaonekana kama ni demokrasia, lakini kuna hali ya kutokuaminiana kati ya kiongozi mkubwa wa chama na msaidizi wake, kitu ambacho kinasababisha kitokee mfarakano. Sasa kama viongozi wakubwa wawili wale leo wanatuhumiana, leo hawaaminiani, leo hawako pamoja, vipi kuhusu kiongozi wa huku chini Ngarenaro? Vipi kiongozi kuhusu hapa wilayani? Uaminifu huo utatoka wapi? Na ndio maana hata kwenye uchaguzi mkuu, mchaguzi wa serikali za mitaa, hawa ndugu zetu hawajajipanga kabisa kwa sababu ya msuguano wa ndani kwa ndani wa muda mrefu. Ukisoma kwenye magazeti, ukisikiliza speech ya baadhi ya viongozi, hata kina Lissu na kina Mbowe, wanatofautiana sana katika mtazamo wao. Na ndio maana kina Peter Msigwa leo wameondoka kwa sababu ya mambo haya yanaendelea ndani, wanatuhumiana wao kwa wao. Hiyo ni kwamba ni ishara tosha kwamba Chadema inakoishia inakwenda. Nadhani huo ndio mwisho wa Chadema Tanzania awamu hii kwenye uchaguzi ujao. Mimi ninadhani mimi nimekuwa kama nilivyokuambia kwamba nimekuwa diwani tangu 2010 kupitia Chadema mpaka 2020, kwa maana ya miaka 10. Mbowe ni mwenyekiti. Niseme tu kwamba ana lugha fulani ya kistaarabu, ana tabia ya kuwa msikivu, lakini pia anashaurika. Lakini ndugu yangu Lissu ambaye pia tumekuwa naye kwenye siasa akiwa mbunge hata kabla hajawa makamu mwenyekiti, ni mtu ambaye hasikii la mkubwa wala la mdogo, ana maamuzi yake yeye mwenyewe na alichokiamua ndicho hicho anachokiamini. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaamini yeye ndo anajua kila kitu katika nchi hii, haamini kwenye ujuaji wa mtu mwingine au ufahamu wa jambo mwingine, lakini pia ana msimamo wa kutokushaurika. Kiongozi wa aina hiyo ni hatari sana, kwa sababu anaweza kaingiza taifa kwenye janga, kwenye changamoto mbalimbali ya malumbano yasiyo na tija, na akarudisha maendeleo nyuma. Lakini Mbowe siku zote kama ulivyomsikia akiongea, anaomba amani, anaomba umoja, anaomba utulivu katika nchi yetu. Na ndio maana hata hivyo, pamoja na tafsiri zake mbaya zinatolewa, ile kwenda kuonana mama Ikulu ilikuwa kutafuta maridhiano, na matokeo yake ndo haya ambayo leo amesababisha tuwe na maridhiano ambayo mama amekuwa akimsikiliza na hatimaye anaeleweka na anasikika kwamba anakaa pamoja, na pale ambapo anadhani kitu kijima kimefanyika, Mbowe amekuwa na roho pia kusema kwamba katika hili tuko pamoja. Lakini ndugu yangu Lissu mimi katika uongozi ni mtu msimamo, lakini hafai kupewa uongozi mkubwa, kwa sababu siku ya mwisho ataingiza nchi kwenye janga la mgogoro usioisha, kwa sababu hashauriki wala haeleweki na hajui msimamo wake, na amekuwa na lugha ambazo za mara nyingi ni lugha ngumu, lugha ya kuotesha chuki ndani ya mioyo ya watu. Tunataka kiongozi ambaye anawahimiza Watanzania pamoja na tofauti ya kisiasa na mtazamo, lakini umoja wa taifa letu, amani ya taifa letu ni vitu vya msingi sana. Kila kiongozi wa chama chochote cha siasa ni lazima ahimize umoja, amani na utulivu ili nchi iweze kutuletea maendeleo. Hayo nadhani yanaweza kuthibitishwa zaidi na vyombo vya ulinzi na usalama, lakini mimi ninachokijua kumekuwa na kauli hiyo tayari, maana yake ni kutokuaminiana, na inawezekana kaliongelea hilo kwa sababu anadhani hataki pia kumtupia mwenyekiti wake zigo hilo. Ndani ya Chadema kumekuwa na hali kama hiyo. Kama unakumbuka aliyegombea kuna mtu anaitwa Chacha Wango kama nakumbuka, na alipata changamoto mbalimbali katika hilo na viongozi wengine wengi walichokufanya. Lakini sasa haya anayesemwa na yeye anayesema mwenyewe, nadhani kama ana ushahidi wa kutosha ni vizuri akasaidia vyombo vya ulinzi na usalama ili vimlinde na vimsaidie, na hiyo yote ambaye anategemea asichafue upande wa pili. Mgogoro wao wa ndani ya chama chao waumalize wao kama wao, na kama wanataka kudhuriana basi aombe vyombo hivi vya ulinzi na vya usalama ambao mara nyingi akivituhumu kwamba havimtendei haki, nadhani vitamsaidia kumlinda ili apate haki yake. Tatizo chama kile kina umaskini wa watu, na maskini hawana watu wa kutosha, na ndio maana wanarudia mara kwa mara wale wale.
Leo utamchukua kwa mfano nani anaweza kuwa mwenyekiti pale? Wengi wao wamekuwa ni watu wa aina hiyo. Kwa hiyo uchache watu walionao hawajawaandaa viongozi kuwa, hawajaandaa wanachama kuwa viongozi. Wamejiandaa kuwaongoza watu milele, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo lakini tunahitaji kiongozi mwenye busara. Mimi naamini kwa mfano leo ningekuwa napata nafasi ya kuwa au nikiwa ningekuwa niko Chadema, mimi ningekuwa ninaweza kumchagua Mbowe kwa sababu mara nyingi ni mtu ambaye anatamani umoja, anatamani utulivu, anatamani amani. Lakini mtu kama Lissu kumchagua kuwa mwenyekiti wa chama taifa, mimi sidhani kama wanaweza kukaa na wenye viti wengine wa vyama vingine wakayajenga pamoja, kwa sababu ni mtu ambayo anaamini wengi hawawezi, yeye ndo anaweza kama alivyosema. Lakini tunahitaji kiongozi wa chama cha siasa ambaye ni makini, mtulivu, ambaye anasikia sauti. Kwa mfano leo kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amekuwa mbunge muda mrefu, lakini ukisikiliza kauli zake akiongea, bado anatamani nchi kuwa na amani, nchi kuwa na utulivu. Lakini pia mara nyingi amekuwa ni mkosoaji anayekuja pia na majibu nini kingefanyika badala ya hili. Amekuwa ni mshauri katika zaidi kwa viongozi walioko madarakani. Lakini mwenzangu Lissu mara nyingi amekuwa akilaumu, hata akimtukana kiongozi mkubwa wa taifa kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amekuwa na lugha ambayo kwa kweli mara nyingi ni kujaza chuki ndani ya mioyo ya watu. Sasa unapokuwa na mwenyekiti wa namna hiyo, sidhani kama atapata ushirikiano kutoka kwenye viti vingine. Sasa siku ya mwisho ni nini? Siku ya mwisho chama kitabaki kama chenyewe, kitakosa ushirikiano na watu wengine, kitu ambacho hakitaipa afya Chadema, itaipa afya mgogoro kwa chama hicho cha upinzani katika nchi yetu. Pana Mbowe ni makini, ameona kwamba anampa akimwachia Lissu chama anaona kwamba kitatokea vurugu. Kwa hiyo Mbowe ni mtu ambaye anatafuta amani. Ndio maana akasema hilo kwamba hana imani na huyu makamu mwenyekiti kwa sababu anajua aina ya siasa anayoifanya. Lakini unaona tayari kauli ya Mbowe, tayari kauli ya Lissu inaonyesha watu hawa wana tofauti kubwa sana, na naamini hata hivyo wamevumiliana kwa muda mrefu, na leo imefika wakati wa kugombea, ndio kila mmoja anajaribu kupumua yale ambayo kwa muda mrefu alikuwa anayabeba. Kwa hiyo katika hali hii, kama viongozi wakubwa namna hiyo wanaanza kulumbana, katibu mkuu ambaye ni John Mnyika yuko pale, ana wakati mgumu na wengine wengi, na naamini Lissu akiingia atakivuruga chama makao makuu pale kote. Hawa kina John Mrema, kina nani ambao wamejimilikisha chama wanafanya mambo yao, Lissu hataweza kaa nao. Hatimaye ni nini? Hatimaye watagawanyika sana. Na sisi tunachokisema tutawapima hata kwenye CCM, nadhani hata chama changu cha Mapinduzi kitapima nani anakuja kwetu. Hatupokee watu ambao ni wavurugaji wa amani, tunataka watu makini katika nchi hii. Kisiasa ina njia nyingi. Inawezekana wametengenezwa kweli, na bado Mbowe anahitaji kuwa mwenyekiti kwa sababu anajua amefaidi mwenyekiti kwa namna gani kwa miaka yote. Kama alivyosema Msigwa, kama ulisikia speech ya Msigwa, inadhihirisha anayosema Msigwa ni ya kweli kwamba ndani ya Chadema Mbowe kama mwenyekiti ameifaidi chama kuliko mwanachama mwingine yoyote yule. Na nadhani amejijengea uwezo na umiliki wa chama kwa sababu imekuwa ni chanzo cha mapato kwake pia. Sasa leo Lissu ambaye ameonekana kweli ni clean na amekuwa ni mtu ambaye anaamini katika uadilifu, ndio maana leo anataka kumtoa Mbowe pale, na kumtoa Mbowe pale maana yake unakata mirija yake ya mapato. Sasa hichi lazima kwa hapo sasa kuna siasa na maslahi. Sasa hapo kuna maslahi ya mtu yanataka kukatwa, na huyu anataka kuingia ni clean person, lakini clean wake ni kwamba yeye, shida ya Lissu hana control ya mdomo wake na maneno yake. Kuna mahali anajisahau, ni mtu ambaye ni hatari. Lakini anachokisema Mbowe na Lissu pale Chadema kutatokea changamoto kubwa sana, na akibahatika kuwa mwenyekiti Lissu ndio mgogoro unaanza moja, kwa sababu atakwenda kuyaweka maovu mengi yaliyofanywa na viongozi waliotangulia kupita kiasi. Sisi kwamba kwanza hatuwapangii Chadema. Chadema hatupangii nani au mwenyekiti, isipokuwa naona aina ya mwenyekiti anayekuja. Unajua tukifika mahali kama mimi Doita kauli zangu ni tata, tunasema mtu ni hatari kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Na ninachokisema kwamba ni kweli kwamba watu wengi hasa ambao wako karibu sana na chama, kwa maana viongozi ngazi ya wilaya, mikoa na makanda kama walivyojipangaga, wanamfahamu Lissu ni nani, wanamfahamu pia Mbowe ni nani. Bado kuna manunguniko ya chini kwa chini kuhusu Mbowe na mwenendo wake na chama. Watu wengi sana kimbilia kwa Lissu kwa sababu wanajua kwamba anaweza kaivusha chama. Kama unavyoona Chadema sasa hivi imekosa direction kwenye uchaguzi zilizopita na zinazokuja. Lissu anataka kuleta kufufua chama upya. Mimi nadhani jambo la msingi hapa ni kimoja tu, kwamba sisi kama taifa, vyama vyote vya siasa ambavyo vimesajiliwa Vina uhuru wa kujifanyia demokrasia ndani ya vyama vyao bila kuvuruga amani ya nchi yetu. Waendelee na michakato yao, lakini siku ya mwisho tunahitaji utulivu, tunahitaji umoja kama taifa. Lakini pia tunahitaji, kwa sababu Chadema kivurugana pia itaathiri na watu wengine. Tunataka na wenyewe pia wawe na utulivu, ila maendeleo, walete maendeleo katika nchi yetu. Kwa mimi nachoomba sana, Lissu na Mbowe wasivuruge nchi, wala wasivuruge amani ya nchi yetu. Jambo la msingi ni wao, kama Mbowe imeshika mahali wamechoka, aache, amwachie mwenzake, lakini mwenzake pia anapokuja ajue anakuja kuja anafanya kazi ndani ya nchi hii, lakini asituvurugie amani na utulivu tulionao. Mimi ninachosema ni amani na utulivu kama tunu ya taifa lazima tuulinde. Hatutaki watu waandamanishwe tena. Kama unakumbuka miaka ya nyuma 2011 12, ndugu yangu Lema hapa Arusha alikuwa amefanya watu kama watumwa kuandamana, wengine wamekuwa leo ni yatima, wengine leo ni walemavu, kuna wengine leo ni wajane. Yote haya yalisababishwa na viongozi ambao walikosa hekima. Tunataka viongozi mwenye hekima ambaye anaamini katika siasa ya kukosoana ndani kwa ndani, kukosoana kwa busara, kwa hekima. Lakini huwezi kuambia wananchi kavamia kituo cha polisi. Nchi haiwezi kuendeshwa hivyo. Tunataka kiongozi ambaye ana subira, ana uvumilivu, lakini pia anayeshauriwa na yuko tayari kukosolewa. Sasa watu wa namna hii wasipopatikana watatuvurugia umoja wetu na amani yetu. No, nacho kusema ni kwamba narudi nyuma. Hata kama unakumbuka nyuma kwamba unajua ukifika mahali kama kiongozi wa chama unamtukana mkuu wa nchi, unatukana jeshi la polisi, unatukana watu usalama wa taifa, unatukana mpaka unasema hata viongozi wa dini pia, hujali kwamba hawa watu pia ni corrupt. Yote hawa unagusa taasisi zote muhimu. Tunataka kiongozi ambaye anaweza kukosoa kwa hekima na busara. Mapungufu kila mtu anayo. Ndio maana tukasema ikifika mahali ukamtukana kiongozi wa nchi mara kadhaa, vyombo pia havitanyamaza. Vitamkosoa huyo, mtaambia hapana, huko na kuelekea ni kubaya, kwa sababu hatuko tayari kuona tunadhalilishana ndani ya nchi yetu. Tunaheshimu viongozi wetu sana. Kwa hiyo tunachosema ni kimoja tu kwamba wao wafanye wafanyalo, lakini amani ya nchi lazima italindwa kwa nguvu zote, isipokuwa kwa ndani kwao watakapovurugana na nini, kama kuna matumizi mabaya ya fedha ya umma kwa maana ya ile ruzuku wanazozipata, wawekane sawa, ili siku ya mwisho ruzuku itumike kwa manufaa ya wanachama wote na kwa ajili ya chama na sio kwa ajili ya mtu mmoja. Mimi siwezi kusema ana ukweli kwa sababu sina uthibitisho wa kutosha, lakini naposikia alichoongea viongozi wengine akina Peter Msigwa waliotoka Chadema wamesema mapungufu yaliyopo. Sasa kutokana na kauli zilizotolewa juzi na Lissu na Mbowe anachokiongea, inadhihirisha kwamba kuna ukosefu wa uadilifu ndani ya chama hicho, na ndio maana hata wale wabunge wa viti maalum wamevutana kwa muda mrefu. Yote hiyo ni kukosa uadilifu na umakini katika uendeshaji wa chama, na ndio maana leo unakuta vurugu zile bado zipo. Sasa watu kama hao wanapoona kwamba kuna wabunge leo wamekaa pembeni, leo kina Peter Msigwa wameondoka, kina Doita wameondoka, hapa Arusha madiwani wengi wameondoka, lazima tujiulize kuna nini huko Chadema ambacho kinafanya watu pakimbie. Niliwahi kusema nadhani nyumba ile imeingiliwa na siafu, ndio maana kila mtu anatafuta nafasi ya kwenda kupumzika. Sasa hali hii inadhihirishwa na pale viongozi wakubwa ambao wamekuwa kwenye uongozi kwa muda mrefu wanagongana wao kwa wao pasipo hekima, pasipo busara na pasipo uvumilivu. Katika hali hiyo, maana yake pale ndani kuna changamoto, kuna moto unataka kuwaka, na mtu pekee ambaye ameona mpaka Lissu ameongea alichokiongea, na Lissu mimi namjua, ana ushahidi wa kutosha kama mwenyekiti kwamba kule ndani ni kuchafu kupita kiasi na anataka kupasafisha, na ili upasafishe ni lazima uondoe ile kuu ya pale ndani kote, kwa maana ya Mbowe na wengine wengi. Atatengeneza safu nyingine ya uongozi watakaoweza kufufua amani na utulivu ndani ya Chadema. Kwa hali kama ile, sioni dalili hiyo, isipokuwa Lissu pia anaweza kaamua kuanza labda chama chake au kwenda chama kingine kipya cha upinzani akajenge himaya yake. Na hicho tayari akitoka Lissu kwenye Chadema akameguka, maana yake Chadema tayari kimemeguka. Kwa hiyo vurugano huu utaleta tu mpasuko ndani ya chama, kwamba Lissu akihama atahama na baadhi ya watu wanaumwamini yeye kama kiongozi imara, Kiongozi mwadilifu. Inategemea kwamba yeye pia ni mtu mzima, ana utashi wa kujua kwamba abaki wapi, lakini ninachokiona kama ataendelea kushindana na Mbowe katika nafasi ya mwenyekiti na akashindwa, maana yake haiko tayari tena, hataweza kuwa tena makamu mwenyekiti. Maana yake hakuna mwenyekiti atakayechaguliwa, hawataaminiana. Na Mbowe inawezekana akabaki kuwa mlezi au akabaki kuwa tu mwanachama, lakini pia hatakuwa na ushauri. Utasikia huyo akiongelea kusini huko kaskazini, kauli zao zitakuwa zina utata mkubwa sana. Kwa hiyo ile ladha ya siasa walikuwa wanaifanya kwa muda mrefu ndani ya Chadema itakosekana. Lakini ninachokuamini, miamba hii haiwezi kukaa pamoja endapo mmoja akashindwa pale. Vyama ambavyo vitatengeneza mfumo mzuri wa kiuongozi kuanzia ngazi ya mtaa, kijiji, kata, wilaya, mkoa na kuendelea. Chadema imekuwa maarufu pale juu tu ya viongozi wakuu wawili au watatu wanne. Lakini mfumo huku chini haupo. Mfumo ambao mimi nimeukuta kwenye Chama cha Mapinduzi ya ubalozi mpaka na kamati zake, wenye vitu wa viongozi wa matawi, umetengeneza mfumo mzuri sana kumpata kiongozi aliye bora. Tunahitaji vyama vya siasa ambavyo vinatengeneza mfumo mzuri unaoheshimu kila hatua na kila kiongozi kutimiza wajibu wake bila kuendeshwa na hisia za mtu fulani au naomba wasiamini kwa mtu, waamini katika mfumo. Tabia kuamini mtu ni mbaya sana, lakini kuamini kwenye mfumo utawasaidia kudumu, na hata siku mimi sipo, mfumo utaendelea kuwa imara zaidi.